Bwana Yesu na asifiwe sana, mpendwa wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hongera sana kwa kuendelea kufuatilia darasa hili linalozungumzia kweli ya Mungu ambayo inawaweka huru watu wake. Tunapokuja kwenye eneo la zaka au fungu ya kumi, watu wengi wanatoa matoleo haya kwa hofu ya kuogopa, kwa sababu waliogopeshwa au walipewa hii hofu, waliambiwa kwamba usipotoa huwezi kubarikiwa, usipotoa zaka au usipotoa fungu la kumi, wakaambiwa ya kwamba huwezi kubarikiwa, bali utakuwa wewe umelaaniwa, lakini pia utakuwa unaitwa mwizi. Kwa maana hiyo, kwa tafsiri nyingine, huwezi hata kumwona Mungu, huwezi hata kurithi ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kwa Mungu mwizi haingii, kwa Mungu mlaaniwa hawezi kuingia. Kwa hiyo watu wakatembea katika hii hofu, na wengi wamejikuta wakianguka katika mtego wa adui, kwa sababu wanajua kabisa ya kwamba wao mbinguni ni ngumu kuingia, kwa sababu wakati mwingine wameshindwa kutoa sehemu ya kumi ya mapato yao au zaka au tunaita fungu la kumi. Kwa maana hiyo ni lazima sasa tuje na somo ambalo linakuja kuelezea uhalisia wa kile Yesu Kristo alichokuja kukifanya. Sisi sote tunajua kabisa kwamba Bwana Yesu alikuja kutuweka huru, alikuja kutoa sadaka ambayo hiyo ndio inayoitwa sadaka ya ukombozi. Kwa maana hiyo hatuna wajibu sisi wa kuweza kujikomboa wenyewe, bali tulikombolewa kwa damu ya thamani, damu ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, damu ya Yesu Kristo ndiyo iliyotolewa, ambayo ndiyo iliyotukomboa sisi. Kwa maana hiyo zaka haimkomboi mtu. Fungu la kumi ambalo tunalizungumzia hapa haliwezi kumkomboa mtu, wala sadaka yoyote haiwezi kumkomboa mtu. Kwa hiyo watu wengi wanatoa kwa sababu wamepewa vitisho ya kwamba wasipotoa wamelaaniwa na wasipotoa hawawezi kubarikiwa. Kumbuka ya kwamba hatutoi ili tubarikiwe, bali Mungu anaanza kutubariki tunapokuwa ndani ya Kristo. Kwa maana hiyo baraka tunazipokea tunapokuwa ndani ya Kristo. Tuna zinaitwa baraka zote za rohoni, sawasawa na Waefeso sura ya kwanza mstari ule wa 3, Waefeso 1:3 inayosema basi atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Maana yake katika Kristo tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni, zote kabisa. Tumebarikiwa sio kwa sababu tumefanya vitu, tumebarikiwa kwa sababu tumekuwa ndani ya Kristo. Na baada ya kubarikiwa, mambo mengine ya kidunia yanaenda katika suala la udhihirisho. Tunapozungumzia udhihirisho, tunazungumzia kuyaleta yale yaliyoko rohoni yaje mwilini. Maana yake kama tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni, tunao wajibu wa kuweza kuzifanya zile baraka zilizoko katika roho ziweze kuja katika mwili. Hapo sasa ndipo unapoonekana wajibu wetu, ambapo wajibu wetu unakuwa katika kuifahamu kweli. Jambo namba moja, jambo muhimu sana kule kuifahamu nini? Kuifahamu kweli. Tunapoifahamu kweli ya Mungu, tuna ile kweli inatuweka huru, lakini katika huko kuifahamu kweli ndipo hapo unapoingia utumishi wetu. Sasa utumishi wetu unakuwaje? Tunaanza kumtumikia Mungu kwa mioyo yetu yote, kwa roho zetu zote, kwa akili zetu zote na kwa nguvu zetu zote, na hapo na mali inahusika, mali zetu zinahusika. Na ndio maana sasa mtu aliyekombolewa na Yesu hana sababu ya kupima sehemu ya kumi ampe Mungu, bali yeye anajua ya kwamba kuanzia yeye mwenyewe ni sadaka mbele za Mungu. Yeye mwenyewe ni sadaka, nguvu zake ni sadaka, akili yake, mawazo yake, roho yake, moyo wake, vyote ni sadaka mbele za Mungu. Kwa hiyo tungetarajia mtu aliyempokea Yesu Kristo, yeye ajishughulishe sana na kazi ya Mungu, kwa sababu anajua kabisa yeye amebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Hatoi sadaka ili abarikiwe, hatoi fungu la kumi ili abarikiwe, bali amekwisha kubarikiwa. Hivyo anadhihirisha zile baraka na kuonyesha kwamba kweli amebarikiwa na anaitwa wakili wa Mungu duniani, akitunza kila cha Mungu ambacho kinapita katika mikono yake duniani. Kwa maana hiyo sasa, baada ya kubarikiwa, tunamzungumzia huyu mtu aliyebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Huyu mtu kama analilima shamba, huyu mtu tunasema katika shamba anadhihirisha baraka ambazo amekwisha kubarikiwa rohoni katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo anapokwenda kulima shamba, huyu mtu anaenda kulima shamba akiwa amebarikiwa, kwa sababu baraka sio kile ambacho unakiona katika mikono yako au kimeingia ni pesa unayoiona katika mikono.
Yako au ni majumba au magari na kadhalika, ile sio baraka, kwa sababu kila mtu anaweza akawa nacho, hata aliyelaaniwa anaweza akawa nacho, kwa sababu vile ni vitu vya kidunia ambavyo mtu anavipata kwa sababu amefanya kazi. Lakini baraka ni nini? Baraka ni ile namna ya kuwa mbali na laana, ni uwezesho wa kimungu wa kukuwezesha wewe kuweza kutembea katika kibali cha Mungu ili kwamba uweze kutembea katika uheri. Kwa hiyo baraka ni ule uheri Mungu aliokupa. Kwa maana hiyo, kuanzia msamaha wa dhambi ni baraka. Haleluya! Wokovu ni baraka, neema ya Mungu ni baraka, kila kitu ni baraka. Umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Kule kubarikiwa kunakupa wewe utofauti na mtu mwingine yoyote wa duniani, kwa sababu kila mtu anaweza akatafuta fedha akaipata. Jambazi anaweza akatafuta fedha akaipata, hata kama hatoi fungu la kumi, hatoi zaka, anaweza akapata hela nyingi sana tu. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu anayefanya kazi anaweza akapata hela, lakini kuna utofauti wa mtu anayepata hela wa kidunia na mtu ambaye amebarikiwa na Bwana. Aliyebarikiwa na Bwana, kwanza Biblia inasema kwamba baraka, nasema karama za Mungu hazina majuto wala mwito wake. Lakini pia mahali pengine amesema ya kwamba baraka za Bwana utajirisha wala hachanganyi huzuni nazo, kwa maana ya kwamba kila anachokupa Mungu hakina huzuni ndani yake. Hiyo ni baraka ya Mungu aliye hai, haina huzuni ndani yake, kwa maana ya kwamba imethibitishwa ya kwamba anachokupa Mungu kina amani na kile kinakuja na utoshelevu. Haleluya, kinakuja na utoshelevu. Nikisema utoshelevu, maana yake kinakuridhika ndani yake. Kwa hiyo kwako wewe hautakiona ni kidogo, hakitakuja na mikosi, hakitakuja na hasara, hakitakuja na uchungu na huzuni, hakitakuja na uchoyo, hakitakuja na hali yoyote ya kuadhibiwa na kutaabika, bali kitakuja na kila aina ya utoshelevu. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu anacho kitu kidogo, lakini anajikuta anaridhika sana. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu alianza kubarikiwa rohoni. Huyu mtu kipaumbele chake sio kupenda mali, bali kipaumbele chake amempenda Bwana na analiona pendo la Bwana. Kwa maana hiyo mali kwake inaitwa ni nyongeza. Ndio maana Biblia inasema katika ile Mathayo sura ya 6 mstari ule wa 33 inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa maana hiyo, haya yote ambayo tunayaona sisi ndiyo baraka kubwa yanaitwa nyongeza, yanaitwa nyongeza. Maana yake tunazidishiwa, tunaongezewa, tunapewa tu kwa nyongeza. Kwa nini? Kwa sababu haya yote ni mambo ambayo ni ya kidunia, yanapita na kuisha, na ndio maana baraka sio vile unavyoviona, bali vile unavyoviona ni udhihirisho. Vinaweza vikawa vinatoka katika udhihirisho wa baraka. Narudia tena, vinaweza vikawa vinatoka katika udhihirisho wa baraka. Haleluya! Vinaweza kutoka katika udhihirisho wa baraka, udhihirisho wa baraka. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu amebarikiwa katika baraka zote za rohoni, kwa hiyo anavidhihirisha sasa katika mwili. Unavidhihirishaje katika mwili? Kama una shamba nenda kalilime, kama una mifugo fuga, kama una kazi umeajiriwa nenda katika kazi, fanya kazi kwa bidii. Kama una kazi umejiajiri, ni biashara, nenda kafanye kazi kwa bidii. Unapofanya kazi kwa bidii unadhihirisha ile baraka uliopewa rohoni, inakuja inaanza kupata nafasi mwilini. Hapo ndipo tunapoona kwamba huyu mtu aliyebarikiwa rohoni anadhihirisha ile baraka yake katika mwili. Maana yake ninapoenda shambani najua kwamba mimi nimebarikiwa, siendi kwamba mimi ninaenda kutafuta baraka, mimi nimebarikiwa. Kwa hiyo aliyebarikiwa analima, aliyebarikiwa anafanya kazi, aliyebarikiwa anafuga, aliyebarikiwa anafanya. Kwa hiyo yale ninayoyafanya ndiyo yanayodhihirisha ile baraka yangu ya rohoni ambayo nimepewa. Na wakati huo huo wako malaika watakatifu wa Mungu wanaoachiliwa kwa ajili ya kuweza kunihudumia, kama ni wateja, kuweza kunisaidia kuweza kupata wateja, kwa sababu katika Waebrania 1:14 inazungumza vizuri kabisa, hawa ni watumishi ambao wanatumwa kuwahudumia wale watakaorithi wokovu. Ni wakina nani wanaorithi wokovu? Sisi hapa. Kwa maana hiyo tunahudumiwa na hawa malaika watakatifu wa Mungu ili sasa tuweze kuona ya kwamba yale ambayo tumepewa rohoni basi yanaweza yakawepo katika mwili pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimekuwekea msingi huu ili uweze kuona tunapojifunza kwa habari ya matoleo lazima tuweze kuelewa haya. Sasa tukija katika suala la zaka na fungu ya kumi, kwanza hakuna mtu anayesema ya kwamba mimi nikitoa zaka basi ndio nimempendeza Mungu. Mtu yeyote anayempendeza Mungu ni yule aliyeko ndani ya nani? Ndani ya Kristo Yesu. Haleluya! Hilo ni jambo namba moja. Jambo namba mbili, zaka ni sheria, lakini kabla haijawa sheria Zaka ilikuwa ni toleo la hiari ambalo tunaliona lilitolewa na Ibrahim, ukisoma katika ile Mwanzo sura ya 14. Mwanzo sura ya 14 ambapo hapo ndio msingi wetu wa zaka tunapoanza kuweka pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile Mwanzo sura ya 14 inazungumzia Ibrahim alivyotoka kupigana na wale wafalme, halafu akawashinda, akawa amebeba zile nyara za vita, manake kutoka katika ule ushindi alioupata alipoenda kuwapiga wale wafalme. Sasa alipokutana na mfalme wa Salem anaitwa Melchizedek, alipokutana naye alichukua sehemu ya kumi ya vitu vyote alivyovipata katika zile nyara zote. Alivyochukua ile sehemu ya kumi akampa Melchizedek. Lakini kabla ya kumpa Melchizedek, Biblia inasema ya kwamba alitangulia kubarikiwa. Melchizedek alimbariki kwanza, yaani yule mfalme wa Salemu alimbariki kwanza kabla ya kutoa fungu la kumi. Kwa hiyo alibarikiwa ndipo akatoa. Kwa hiyo watu wanaosema ninatoa fungu la kumi ili nibarikiwe, hapana. Huyu Ibrahimu alibarikiwa kwanza ndipo akatoa, na alitoa kwa hiari yake. Lakini kumbuka ya kwamba Ibrahimu alitoa nyara tu, kwa maana ilikuwa ni hiari yake, haikuwa sheria kwake. Alitoa zile nyara za vita tu. Hatujaona mahali popote kwenye maisha ya Ibrahimu alipotoa tena fungu la kumi, bali yeye aliamua kugawa sehemu ya kumi, halafu akampa Melkisedeki mfalme wa Salemu. Kwa hiyo ni matakwa yake, ilikuwa ni hiari yake, na alibarikiwa kwanza ndipo akatoa. Hata leo Mungu anakubariki na unapoona ule mbaraka wa Mungu unajiona wewe mwenyewe huwezi kujizuia. Kwa hiyo unatoa sio tu sehemu ya kumi, wewe unatoa sasa kwa kile ambacho moyo wako unapenda kutoa kulingana na vile ambavyo Bwana amekutendea. Hatuwezi kumlimiti Mungu katika sehemu ya kumi kwa sababu tunajua wema wake aliofanya kwenye maisha yetu. Hakuna kitu ambacho tunaweza tukamrudishia kama shukrani. Hatuna kitu ambacho tunaweza tukampa kama shukrani ambayo tunasema hii inalipa, bali yote tunayotoa kama shukrani tunatoa ya kwamba Bwana, hata hiki tunachokitoa tunatoa, e Bwana, hakiwezi kulipia ile gharama uliyoitoa Yesu kwa ajili ya kutukomboa sisi. Kwa hiyo tunatoa nguvu zetu, tunatoa mali zetu, tunatoa kila kitu ambacho tuna uwezo nacho. Hayo ndio matoleo sahihi ambayo tutayaona tutakapoendelea na hili somo. Hayo ndio matoleo sahihi, unatoa kulingana na uwezo wako.